Simama kwa miguu yako. FPCT Puli, baada ya mhubiri, wimbo moto Adonai na Charles Gilgal tayari wamekuja. Haya, baada ya hapo tafata sasa moto moto, sawa? Mungu akubariki sana. Inua mikono yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu. Ongea kwa sauti yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, najiweka mikononi mwako, naenda kula neno lako la uzima, naomba unihudumie. Hila zote mbaya ziachie maisha yangu, fungua akili yangu kwa jina la Yesu, fungua familia yangu, mimi na watoto, mimi na ndugu zangu, mimi na wazazi wangu, wabarikiwe wazazi walionizaa mpaka walinitunza nikakua, na mimi leo ninajitambua. Naomba unibariki. Asante Yesu kwa neno la uzima. Bariki mtumishi wako anapoenda kusimama katika jina la Yesu. Simamisha mikono yako juu miwili kabisa, mpigie Yesu makofi. Karibu sana Bishop.
Amina. Naomba tuketi wakati huu. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Hebu ongeza tena makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu. Sasa ninasikia uhuru wa kufanya injili Tabora. Haleluya. Kwa sababu usalama wa duniani na wa mbinguni upo. Amen. Lakini pia ni washukuru watu wa Tabora kwa kuwa mnampenda Mungu. Jipongezeni kwa hilo. Lakini pia watumishi wa Mungu kama askofu pale tumekuwa naye muda mwingi, huyu tumekuwa naye tangu asubuhi. Kwa kweli hebu jipongezeni na ninyi. Ehe, haleluya. Lakini pia mchungaji wetu mwenyeji anafanya kazi kubwa, piga makofi pia kwake. Lakini kamanda wetu, mtumishi wa Mungu, najua we ni mtumishi wa Mungu ila eneo. Kibibilia tunasema kila kiungo kwenye mwili kina kazi yake. Jicho haliwezi kufanya kazi ya pua na pua haiwezi kufanya kazi ya mdomo. Kwa hiyo huyu naye ni sehemu ya utumishi pia. Pigieni makofi mtumishi wa Mungu pia. Haleluya. Lakini washukuru wale wachungaji tulioongozana pamoja na kamanda wetu pale, karibu sana. Kazi yetu kubwa ni kumhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna habari nyingine, kumhubiri Yesu tu inatosha. Na tumetoka Arusha, sio karibu, kudrive Arusha mpaka hapa. Tumepita, huu ni mkoa wa 4 sasa ndo tunafika. Tumepita kutoka mkoa wa Arusha wenyewe kuja mkoa wa Manyara, kuja wa Singida, afu kufika Tabora. Haleluya. Kwa hiyo yote haya ni kuhubiri amani, tunasaidiana. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, tunamwamini Mungu, kanisa hili litakuwa kitovu cha makanisa mengi hapa. Tunataka tuyasambaze kila mahali, tuhakikishe uhalifu unaisha. Kama hautaisha basi umepungua, na hawa wasianze kusema sijui yule. Unajua watu wakiwa na hofu ya Mungu vingine hawatafanya. Ila tu kukosa hofu ya Mungu ndio unaweza ukamuua mwenzako kama kuku, ukamlawiti na vitu kama hivyo. Lakini wale wenye hofu ya Mungu hivi vitu haviwezi kufanyika. Kwa hiyo tuendelee kuomba injili isonge mbele. Haleluya. Haleluya. Nashukuru pia kwa hiyo asali, kwa kweli itanipa deni la kurudi tena mapema. Sio pige makofi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbuka tu ile asali nikinywa kachai nakumbuka Tabora. Haleluya.
Basi naomba tuendelee na sehemu iliyobaki, lakini kwa sababu nafundisha lazima nianze pale nilipotoka ili nifike kwingine. Wengi sana hawakuwepo. Wangapi hawakuwepo tangu Jumatano? Haukuwepo tangu Jumatano, umekuja leo. Mikono juu. Asante. Kwa hiyo wanahitaji msaada. Haleluya. Neno ambalo tumesimama nalo kwenye mkutano ni neno linalosema mlango. Sema mlango. Kinachoamua maisha ya mlango. Mlango huo unaweza ukaingia ukapokea ama ukazuia usiingie. Labda tuchukue kwa mfano, kama chumba changu kina pesa nyingi, kina kila kitu, na mlango umefungwa, huwezi kupata kilichoko ndani. Unahitaji nikupe funguo au nikufungulie. Haleluya. Lakini pia kama mlango wa benki ukitaka kuingia utakutana na makamanda wamekaa pale na chamoto. Kwa hiyo ukijaribu kuingia, kwa sababu sio mahali pako, unaweza ukashangaa umekula risasi na maisha yako yameishia pale. Haleluya. Lakini wakikuruhusu kuingia, basi ukaenda kutoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kinachoamua kufungwa kwako ni mlango. Kinachozuia baraka zako ni mlango. Kinachofungulia baraka zako ni mlango. Ukiona kuna watu wengi walikuwa na sifa kama ya kwako, wangepewa nafasi ulionayo, lakini hawakupata kwa sababu mlango haukufungukia kwao, ulifungukia kwako. Na unajua kwa nini ulifunguka? Kwa sababu unampenda Mungu. So mpigie makofi sasa. Mungu akaona huyu, kwa mfano nikimpeleka Tabora, nilikuwa naongea naye, ameongoza katika wale pia ambao wamechukua muda mrefu, wamekuwa wakihamishwa, lakini amechukua muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu ameonekana akiwepo injili kama hizi anashiriki, anaunga mkono kazi ya Mungu. Mungu akaona awepo ili mikutano iendelee, vibali vya mkutano vitoke kwa haraka. Nilijua hata amen ingekuwa kubwa. Ngoja niwaambie, hatumsifu mtu akishakufa, huo ni unafiki. Unaenda unampelekea na maua, unamwekea kaburini, haoni tena. Mama yako alikuwa anaumwa, humpi dawa, umpeleke hospitali, siku anakufa unasema mama yangu kwa kweli nachoka jeneza la milioni 5. Una laana. Tuwasifu watu wakiwa hai. Na washukuru wote wale mlioandaa wimbo. Ni na mapasta na wahudumia kule Marekani. Pasta mmoja akaniambia kwa kweli wamekuimbia mpaka wimbo sio kawaida. Alikuwa anatufuatilia kwenye mtandao. So unajua imeniongezea kilo sasa. Imeniongezea na upako. Sasa ukichanganya na asali ya kutoka kwa mko, kaona tu namwambia hebu panga mkutano aisee. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuinuliwa ni mlango. Wako wengi wangekuwa kwa nafasi ulionayo, lakini kwa sababu mlango wao haukufunguka ama mlango wao ulipingwa. Sasa Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 9. Korinto wa kwanza sura ya 16, unaweza ukaandika tu, nianze nikotoka, kuna kitu nitakisema. Ya, karibu. Korinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Yes. Kama una notebook una simu uandike huko, hiyo si ya kuchati tu.
Basi tasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Asante, rudia tena.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Sana.
Kwa hiyo huu mlango unafaa. Sasa chukua huo mlango, kuna mlango umefunguliwa, wewe upandishwe cheo. Lakini wako ambao wamepita wakakupinga, wakakuchafua, wakasema huyu hafai, huyu ni mla rushwa, huyu ni mwizi, huyu sio mwaminifu, huyu anaiba, ukimpa duka lako atakufilisi, huyu akazusha kisichokuwepo. Hawa ndio wanaitwa wapinzani. Wafanyakazi wanaelewa kwamba kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu tuna katika marafiki tuna maadui, na si kila anayecheka na wewe ni rafiki. Kuna mtu mwingine nisikie, hata ninyi ambao mnaishi na watu kule mtaani, kuna mtu anakuja kukuamsha kila asubuhi, mama fulani umeamkaje? Unamwambia niko salama. Nini anachokitafuta? Anataka ajue jana alikuwa analoga hapo mlangoni kwako, alikuwa anatamka uumwe mgongo, alikuwa anatamka hali iwe mbaya. Kwa hiyo anakuja kuuliza ili ajue dawa ile kama imefanya kazi sawa sawa. Ukimwambia mgongo unauma, anajua okay, hapa nimepatia, ngoja nikakaze msumari. Hello? Kwa hiyo sio kila anayekuchekea. Ndio maana mimi nimewaambia watu hata wapendwa kule Arusha makao makuu na kokote, naambia mtu akija kuuliza habari yako, hata kama unaumwa mwambie nzuri, kwani yeye ni daktari? Umeamkaje? Niko salama kabisa. Uko mzima? Ah, vizuri. Hata kama ulikuwa unaumwa mgongo, jinyooshe nyooshe, pita mbele yake ili ajue uchawi wake haukuwezi. Haleluya. Usikirikiri udhaifu, wanaona wamekuweza. Kule kazini kwako vipi? Kumbe aliloga ili uvurugane na bosi, uchafuliwe hali ya hewa. Kazini kwako hamna changamoto, wapi? Yaani hamna shida, nina kibali cha kutosha. Haleluya. Sasa anasema Paulo kwamba mlango umefunguliwa wa kufaa, ila wako wengi wapingao. Hawa wapinzani wamesimama ili asiweze kuingia kwenye mlango wake na kupata baraka. Hello. Una mlango unaofaa sana umefunguliwa wa kuolewa. Binti ambaye hujaolewa, ulipokuwa umepata mchumba na ametoka si wapi huko, kasema kwa kweli yule dada nimemuona pale kwenye mkutano anaimba yule yule anafaa kuwa mke. Alipozunguka kwa mwanakwaya mwenzako, mwenzako akasema huyu yani ni malaya, usimuone hapo, sisi wenyewe tumemchoka. Mambo yanaishia huko huko. Alikuwa amekufikiria, hamna tena. Wapingao. Hebu muulize mwenzako, wewe ni mpinzani wangu? Haleluya. Mlango wa kufaa umetokea. Kuna mtu amesema nina duka langu, nitamlipa huyu mtu 200,000, nataka mtu mwaminifu. Nimempenda sana yule kijana au nimempenda sana yule dada, angeweza kunisaidia, hebu nipe habari zake. Anakuharibia. Miaka yetu ya hapa nyuma, ninyi mnafahamu, wahenga wanafahamu, ilikuwa ukitaka kuoa uendi tu kama ile unakuta asubuhi, jana ulikuwa na mtu, leo asubuhi ana mke. Unamchunguza mtu miaka hata mitatu minne. Sasa unakuja unaanza kupita pale kwa jirani, naenda kwa askofu fulani, naomba kujua habari ya Rebeka yukoje. Wanakuambia Rebeka binti mzuri sana, yaani ukipata huyo umepata mke. Unaenda na pale pengine na pale pengine, ukisikia ile sifa unawahi haraka, maana utaona asije akachukua mtu mwingine. Sasa ole wako apite kwa yule adui yako, yule akupingae, asema unaoa na kushauri kabisa. Sasa anaenda kupiga mnada wa ndugu yake. Sasa asema mimi usioe pale, lakini kuna binti mmoja yuko hapa, pengine ni mjukuu wake au ni nani wake, ndugu yake, huyo ndo anafaa, lakini huyu nakwambia umepotea. Anaweza akasema hata una ukimwi.
Sema wapinzani washindwe. Sema wapingao maendeleo yangu washindwe katika jina la Yesu. Anakuchafua, anakumaliza. Tunachafuliwa sana. Mlango umefunguliwa, wanapinga. Pengine umefunguliwa mlango wa kwenda Ulaya, wanakupinga. Sasa mimi nasema wapinzani waanguke, sema amina. Wapinzani waanguke, sema amina. Nasema mlango uliofunguliwa mbele yako lazima upite na ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Na hii wiki lazima wapinzani waanguke ili upite salama. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kamanda atanielewa, sio kila mtu aliyeletwa polisi ni mhalifu. Sio kila mtu. Wakati wanapochukua mtu wanaelezwa. Saa ingine wanaweza wakamchapa kabisa. Sema sema. Alafu baadaye nilikuwa napata habari moja. Yule baba ni mke alimchukia mume, akasuka njama na binti. Angalia hiyo skendo inavyotengenezwa. Kaambia sema baba yangu amekuwa akinibaka. Sasa wamefika pale, binti macho makavu, baba akaingia ndani. Lakini baadaye binti, baba amekaa si miaka 10 na ngapi, binti roho ikamuuma, akaenda kupita kwa sababu, jamani, mimi ni mama tu, ilikuwa sio mimi. Miaka 10 na au 20. Huyo baba amepotezewa muda, pengine muda, unajua baraka za mtu, unaweza kushangaa ndani ya miaka 5 mtu amejenga, ndani ya miaka 5 amenunua gari, ndani ya miaka 5 vitu vimefanyika, ameenda kule ndani. Lakini kuna mtu alitumika kwenye familia, mpinzani, akaamua kusimama. Sasa nasema hawatafanikiwa kwako. Hawata, sema tena, hawatafanikiwa kwangu. Wezi kujua umekuja hapa nani akupingae, lakini nasema kwa jina la Yesu hawatafanikiwa kwako. Na kama unaamini hivyo sema amina. Wanaowapinga waimbaji hawatafanikiwa kwenu. Wanaowapinga wafanyakazi hawatafanikiwa kwenu. Wanaopinga usiolewe watakuja kwenye harusi yako kubwa na watachangia wao, wao wana kamati.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Sema mimi ni mshindi. Nitapita kwenye mlango uliofunguliwa na hakuna anizuiaye. Sema kwa damu ya Yesu, hawa mapolisi wa kipepo wanaosimama wanazuia wale wachawi waliowekwa wanaosimama kupinga maendeleo yangu na wakanyagia chini ya miguu yangu.
Amina.
Kama huko duniani kuna mapolisi wanalinda mahali, na kule kwenye ulimwengu wa roho kuna mapolisi wa kipepo. Vitu hivi unavyoviona duniani ni kopi ya ulimwengu wa roho. Ukisikia kuna majeshi huko duniani, kuna majeshi pia huko kuzimu. Kitabu kile cha Wakorinto na wa Efeso ile sura ya 6 mstari wa 12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo.
Amina.
Kwa hiyo yako majeshi ya pepo wabaya. Hello. Naelewa nachosema?
Amina.
Kuna kitu huwa nakipenda nikiona msafara, kwa mfano wa rais anafika, alafu unaona askari wanakusachi kwanza, sio kaingia, kwa sababu kuna mkubwa anaingia hapa. Unaweza ukazuiliwa nje au ukashikiwa nje. Barabara yote inakuwa imezuiliwa, watu wote wakae pembeni ili aingie. Sasa sikia, ulimwengu wa roho pia kuna waliowekwa kumzuia mtu fulani asipite, ambao wanasema huyu anatakiwa aende kwa ile kazi, wameweka beria zao njiani. Leo tunaondoa hizo beria kwa jina la Yesu, lazima upenye.
Najua amen maana yake na iwe hivyo. Sasa usiposema amen ya nguvu maana yake unasema isiwe, si ndio? Wangapi wanasema wale majeshi ya kipepo waanguke chini tupite? Kwa hiyo umepita kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo huko mlango na vitu ambavyo tumewekewa kama kanisa ni mlango. Kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayatalishinda. RPC, natoa unabii kutoka hapa kwa mkutano huu, cheo chako kinaenda kupanda tena, na utarudi tena kwenye hii madhabahu kusema kwamba baada ya neno la askofu alilosema limekuwa, takuwa tunakupigia simu kule makao makuu Dodoma. Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Na wewe uliyeingia kwenye huu mkutano, yeyote aliyekuwa anapinga, Bwana amenipaka mafuta. Ninasema kwa kinywa cha Bwana kwamba hutabaki hapo ulipo, unapanda hatua viwango vingine. Kila kitu dabo dabo, upako dabo dabo, cheo dabo dabo. Yeah, my God is good. Nani anaweza kuimba wimbo huu? Hebu njoo imba kidogo hapa. Ni wewe na ulikuwa unacheza vizuri. Inabidi ukija nikikoroga chai ya asali ya RPC kupe kidogo. Hebu imba kidogo. Naomba tusimame.
Yeah, my God is good, oh. Yeah, my God is good, oh. Hey, Mungu yu mwema. Hey, my God is good, oh. Everything's a double, double. Everything's a double, double. Hey, kila kitu mara mbili. Oh, kila kitu mara mbili. Oh, kila kitu mara mbili. Oh, cheo mara mbili.
Mara mbili.
Hey, my God is good. Oh. Hebu weka makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Twende, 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 twende.
Ruka sasa.
Ay, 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 ay. Come on, come on. Oh, oh, oh.
Tu umepokea double double. Uliimba tu umepokea double double. Kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya mbinguni natangaza wanaohitaji mapacha mpokee sasa. Kama hujaoa bado, pokea mke mwema pia. Yaani Bwana akupe double double. Haleluya. Double. No. Upate mke, upate nyumba, upate na watoto. Mambo ya Usulemani hayapo huko. Haleluya. Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kwa mlango lazima ufunguliwe na wapinzani wameanguka kwa jina la Yesu. Tuende kwenye hatua ya pili. Nakwambia wa malango ndio yanayopigana na watu kufanikiwa, si ndio? Kwa anaambiwa malango ya kuzimu, ewe Petro, Mathayo ile 16:18, hayata kushinda, hayatalishinda kanisa. Sasa angalia, hakusema hayatapigana na wewe, ila hayata. Twende kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu, kutawala na kumiliki. Andika hatua nyingine ya leo sasa, kipengele cha leo, kutawala na kumiliki kunatokana na ushindi wako dhidi ya malango ya adui zako. Ngoja nirudie. Kutawala na kumiliki kunatokana na ushindi wako dhidi ya maadui au juu ya malango ya adui zako. Wale watu ambao wanataka, ngoja nikwambie kitu. Tukiangalia mfano mtu anapookoka, kuna maisha huwa anaanza nayo. Kila mtu yeyote aliyeko hapa, kuna mahali ametoka, kuna mapambano mengi uliopitia. Tungesema kila mtu atoe historia hapa, tukaandika vitabu, mimi niandike, wachungaji waandike, makamanda waandike hapa, hiyo historia haifiki mwisho. Naweza tukaandika kitabu kikubwa kama Biblia. Wamepitia wapi? Kwanza, ili uitwe kamanda ulisoma, kuna vyeo pia vya kusoma, si ndio? Na kule darasani mwalimu alikuchapa vizuri. Naeleweka eh? Kuna wakati watu wanaloweka miguu kwenye beseni ili wasome. Wakati mwingine mimi nakumbuka wakati wa mitihani, kuna wakati nilikuwa na meza nani Panado wakati huo au aspirini, ili kwamba yani akili imechoka, kichwa kinauma. Haya yote ni mapambano mpaka uje ufike. Hata ukiona cheo cha uaskofu hakijapita karibu, habari ni refu. Haleluya! Kupigwa vita kumekuwepo, lakini nimepambana na yale malango. Leo wananiona nikipepea kwa juu, wao wako kwa chini. Haleluya! Na ndivyo itakavyokuwa kwako. Waliokupinga watakuangalia kwa hapa juu, kwa sababu hutatembea kwa miguu. Biblia inasema utapanda juu kwa mbawa kama tai, utaruka wala hautachoka. Wataanza kusema ni yule tuliyemjua, ni yule. Wale walioshambulia, waliokuloga wataona moto wake kwako. Haleluya! Sasa fungua kitabu kimoja tutakachomaliza nacho, Mwanzo 22 mstari wa 17. Hizi ni ahadi za Mungu kwa Ibrahim. Mwanzo 22:17, ahadi za Mungu kwa Ibrahim, kwa habari ya kumuongeza, kwa habari ya kumbariki zaidi, kwa habari ya kumuinua zaidi juu. Anamwambia nini? Soma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nitaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 17. Maandiko kama anavyosema, katika kubariki nitakubariki,
Katika kubariki nitakubariki,
Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Na katika hebu ngoja.
Ehe.
Katika kubariki nitafanyaje?
Ehe. Nitabariki.
Nitafanyaje?
Nitabariki.
Na katika kufanyaje?
Na katika kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
Si ndio hiyo double double tumesema?
na kama mchanga ulioko pwani.
Ndio.
Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Hebu turudie tena hapo.
Ehe.
Usema uzao wako
Na uzao wako utamiliki
utamiliki. Mbona hamuongei?
mlango wa adui zao.
Sema uzao wako utamiliki.
Uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Kwa hiyo huyu anayezidishwa na kuongezwa na watoto na afya tele na kila kitu, ata uzao wake utamiliki wapi? Okay. Unaposikia suala la kumiliki kiroho, maana yake kuna mapambano. Hakunaga tena. Ngoja niwaambie, kanisa ni ufalme duniani, kanisa ni serikali duniani, ni taifa la Mungu duniani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi kule Arusha naendaga, nakaa kwenye, naenda kwa kamishna pale, naenda nakaa. Kuna watu wengine ambao inabidi waniite, hebu kaa naye. Pengine wanafunzi wa korofi, nikimwangalia ananiambia, askofu, hawa wanahitaji maombi. Kwa hiyo naendaga hata kule kituoni nafanya maombi, na unakuta mtu alishikwa ni mhalifu, analipuka pepo pale, kwa sababu amekutana na serikali ya ufalme inamkomboa na tabia inaisha. Kuna watu wengine wakija huko kwenu wameshindikana, mwiteni Egon hapo afike pale. Alafu kuna wengine sio tabia ya kawaida, ni pepo tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunashirikiana, sema amen.
Amen.
Na uzao wako utamiliki nini?
Utamiliki mlango wa adui zao.
Wa adui zao.
Adui zao.
Maana yake katika kuongezeka, katika kubarikiwa, kuna hali ya umiliki lazima ingie ndani. Na hii hali ya umiliki, ili uwe mkubwa lazima upambane.
Amina.
Hello?
Amen.
Kaa tu baba.
Asante.
Uzao wako. Kitabu cha Mwanzo 3:15 anasema, anamwambia Ibrahimu, ni Adamu, anamwambia, nataka niende haraka nimalize kitu hapa. Bwana Yesu.
Mwanzo
Mwanzo 3:15.
3:15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
Ndiyo.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Utamponda kichwa na wewe
Kisigino.
utamponda kichwa na yeye atakuponda kisigino. Haya ni mapambano. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Uzao unaoongelewa ni upi? Uzao unaoongelewa ni kanisa. Sisi ni uzao mteule.
Amen.
Kwa hiyo huu uzao ni kanisa. Sema uzao ni kanisa.
Uzao ni kanisa.
Kila aliyempokea Yesu ni mwana wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo uzao wako, uzao uliozaliwa na Mungu, lazima umepewa nafasi na mamlaka ya kuyamiliki malango ya adui.
Amen.
Okay, sikia. Leo tuko hapa, wakati mwingine hapa hapata tosha.
Kwa nini? Kwa sababu kwa kadri ya mapambano yanavyoendelea, lazima yule joka apondwe kichwa. Na akipondwa kichwa, mataifa mbalimbali watakuja. Na wazungu watakuja pia hapa kuabudu. Haleluya. Haleluya. Niliongea pia na RPC, Bwana akikupa neema huku mbele, wewe ni mzee wa kanisa wa hapa, usalama uendelee kuwa mkubwa. Haleluya. Haleluya. Sasa na yeye akaungana na vikosi vyake, twendeni kanisani. Na kule kwingine wakatoka. Unaonaje? Hapa panakuwa na ulinzi wa
Kwa hali ya juu
hali ya juu, wa duniani na wa mbinguni.
mbinguni.
Dabo, dabo, dabo.
Dabo. Dabo. Dabo.
Sasa kuna wale watu ambao wanataka ufalme lakini wavivu. Niseme nisiseme?
Sema.
Hakuna mfalme mvivu. Hakuna mtawala mvivu.
Amen.
Wewe unakimbia tu kwenye nyumba za watu, nimekuja, hata hujaoa unasema naenda kushauri ndoa. Bwana amenifunulia kuja kushauri ndoa.
Hey.
Unafundisha watu namna ya kuendesha gari, wewe mwenyewe huna gari, hujawahi kujifunza, hujawahi kuendesha gari. Kumbe unavizia tu kale kawali anakopika au kamhogo kake ameandaa familia. Huku unaangalia jikoni, sasa nimekuja, Bwana ameniambia nije nishauri ndoa yako itakuwa na amani. Kama hajaoa mwambie chana na chakula changu kafanye kazi.
Amen.
Asiyefanya kazi,
Na sile.
sasa unakula cha nini? Kama umekataa kufanya kazi, kaa usile.
Amen.
Hello.
Amen.
Natembea na ubiri mjini, kila jambo na wakati wake.
Amen.
Hello.
Halo.
Upo wakati wa kuhubiri na uko wakati wa kufanya kazi. Hello.
Amen.
Hatuwezi kufanya ibada hapa asubuhi mpaka jioni, tutakosa hata sadaka ya kujenga kanisa.
Amen.
Hata ukinichukia naongea. Haleluya. Haleluya. Fanya kazi. Narudia tena, fanya kazi. Yeyote anayetafuta utawala lazima afanye kazi. Utajiri unakuja kwa kazi. Biblia inasema mkono wenye bidii utajirisha, bali apendao usingizi atakuwa masikini.
Amina. Kwa kutosha.
Acha ushamba wa kukaa nyumbani, unasema unaomba, unaenda mlimani, naenda kusali. Utasali mpaka mwisho, hakuna pesa itakujia mlimani. Pesa itakuja kwa kufanya kazi.
Amen. Amen.
Hata wachungaji ukiona kesho kuna mtu analeta kasadaka, unafikiri mimi ningepata asali basi ningepata wapi? Ni kazi ninayofanya, si ndio bwana? Hii kazi tu, mbona wewe hujapata? Haleluya, haleluya. Asiyefanya kazi afanyaje?
Asile.
Sasa kama wote tutahubiri, sasa nani atakayeleta sadaka? Mtamuua mchungaji na njaa hapa. Kafanye kazi na umkumbuke mchungaji.